Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Sabbih isma rabbikal a'la alladhi khalaqa fasawwa walladhi qaddara fahada walladhi akhraja al-mar'a faja'alahu ghutha'an ahwa. Sanuqri'uka fala tansa illa ma sha'a Allah. Innahu ya'lamul jahra wa ma yakhfa. Wa nuyassiruka lil yusra. Fadhakkir in nafa'ati dhikra. Sayadhakkaru man yakhsha wa yatajannabuha al-ashqa alladhi yasla an-nara al-kubra thumma la yamutu fiha wa la yahya. Qad aflaha man tazakka wa dhakara isma rabbih fasalla. Bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa. Inna hadha lafi as-suhufi al-ula suhufi Ibrahim wa Musa. Allahu akbar.
Allahu akbar.
Sami'a Allahu liman hamidah.
Rabbana walakal hamd.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin.
الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. هل أتاك حديث الغاشية؟ وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة تصلى نارا حامية تسقى من عين آنية. ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن ولا يغني من جوع. وجوه يومئذ ناعمة لسعيها راضية في جنة عالية في جنة عالية لا تسمع فيها لاغية فيها عين جارية فيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة ونمارق مصفوفة وزرابي مبثوثة. أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت. فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمصيطر إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر. إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم. الله أكبر.
الله أكبر.
سبحان ربنا العظيم، سبحان ربنا العظيم، سبحان ربنا العظيم، سبحان ربنا، سبحان ربنا. سمع الله لمن حمده.
ربنا ولك الحمد.
الله أكبر.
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 تحيات لله والصلاة والطيبات. السلام عليك يا نبي ورحمة الله. السلام عليكم. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين. اللهم إني أعوذ بك من عذاب القبر ومن عذاب جهنم ومن فتنة المحيا. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
السلام عليكم ورحمة الله.
السلام.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu as-salihat wa tughfaru az-zallatu wa turfa'u ad-darajatu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu min khalqi wa habibuhu. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsan ila yawmiddin. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Amma ba'd, ibadallah, al-yawm yawm al-Eid, at-takbiru zinatu al-Eid. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar kabira, walhamdulillahi kathira, wa subhanallahi bukratan wa asila. Hadha huwa yawm al-Eid, yawm at-takbir. Yatakarraru hadha ash-shi'ar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar kabira, walhamdulillahi kathira, wa subhanallahi bukratan wa asila. Ndugu zangu watukufu waumini, takbira imekuwa ni jambo ambalo lenye kujirejea mara kwa mara katika sikukuu za Uislamu, iwe ni Eid al-Fitri au Eid al-Adha. Limadha? Lianna al-muslima, kwani Muislamu yastahdhir kibriya Allahi ta'ala wa ta'alihi wa adhamatahu kullama nataqa bihadha shi'ar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar kabira, walhamdulillahi kathira, wa subhanallahi bukratan wa asila. Muislamu anatamka maneno haya mara nyingi na inavyotakiwa ahudhurishe ule ukubwa wa Allah tabaraka wa taala na ukuu wake na utukufu wake kila anapotamka maneno haya kwenye slogan ambayo inakuwa ikikaririwa mara kwa mara, Allahu akbaru, Allahu akbaru, Allahu akbaru. Ajue ya kwamba Allah tabaraka wa taala yeye ni mkubwa kuliko chochote kile. Avijionavyo yeye, basi ajue kwamba Allah ni mkubwa kwa chochote kile. Ikiwa dunia itamwadaa, ajue Allah ni mkubwa kuliko dunia, yeye ndo aliumba dunia. Ikiwa mali itamsumbua, ajue Allah ni mkubwa kuliko mali, mali kaiweka ya Allah tabaraka wa taala na akampa yeye Allah subhanahu wa taala. Chochote ambacho kitapita katika nafsi yake mbele yake, basi kisimpe kibri, ajue mkubwa mwenye kibri ni Allah subhanahu wa taala. Allahu akbaru, Allahu akbaru, Allahu akbaru kabira, walhamdulillahi kathira, wa subhanallahi bukratan wa asila. Ibadallah, tamtazu a'yaduna bi amrayn ithnaini, sherehe zetu kwa maana sherehe za Kiislamu zinakuwa tofauti na sherehe nyingine zote katika ulimwengu huu kwa mambo makubwa mawili. Jambo la kwanza, tamtazu a'yaduna birrabania wa tamtazu a'yaduna bil insania. Sisi sherehe zetu mara nyingi zinakuwa tofauti na sherehe nyingine. Kwanza, sherehe zetu sisi ni arrabania, zina sifa ya arrabania. Nini maana yake? Mwanadamu katika furaha yote aliyokuwa nayo hawezi furaha hiyo kuitii nafsi yake, Lazima furaha yake atafanya kwa mujibu wa maelekezo ya Mola mtukufu aliyemuumba Allah Subhanahu wa Ta'ala, chini ya mwongozo sahihi wa Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Hivi ndivyo ambavyo anavyotakiwa awe muumini katika jambo lake lolote lile, na hasa akiwa ndani ya sherehe hizi. Laisa al-eidu intilaqan lishahawati. Jamani, sikukuu kama hizi haina maana kwamba mtu sasa yuko huru kufanya anachotaka kwa mujibu wa matakwa ya nafsi yake, la, bali anatakiwa awe na furaha, aishi kwa furaha, ale vizuri, afanye yote mazuri, lakini kwa utaratibu ambao Allah tabaraka taala ameutaka kupitia mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu zangu waumini, siku ya leo ni siku kubwa, imeitwa Yaumul Hajjil Akbar. Siku ya leo ni siku ya hija iliyokuwa kubwa, na haya si mimi ambaye ninayazungumza, ameyazungumza mwenyewe Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallama katika hadithi inayosema ya kwamba inna a'dhama al-ayami inda Allahi tabaraka wa taala yaumun nahri. Hadithi iko ndani ya sahihi ya Sunan Abi Daudi. Haka siku kubwa mbele ya Allah subhanahu wa taala ni ile siku ya kuchinja ambaye ni siku ya leo. Lianna mudhama amali alhaji takau fihi, matendo makuu ya hija basi yanafanyika katika siku hii ya leo. Ndugu zangu watukufu waumini, katika siku ya leo mahujaji mapema asubuhi wakitoka katika viwanja vya Muzdalifa, wakitoka katika viwanja hivyo wanaelekea Mina kwa lengo la kwenda kurembea, na baada ya kurembea ima watakwenda kuchinja, na huwa mara nyingi watu wanafanyiwa niaba, na baada ya hapo watu watanyoa, na baada ya hapo watu watafanya tawafu, na hapo watakwenda baina Safu na Marwa. Haya matendo yote yanafanyika katika siku hii ya leo, na ndio maana imeitwa Yaumul Hajjil Akbar. Ndugu zangu waumini, katika masiku haya 10 Allah tabaraka wa taala kupitia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameeleza katika aya, ameeleza kupitia hadithi za Mtume Muhammad salama aliposema Allah tabaraka wa taala, walfajri wa layalin ashri, na hapa kwa alfajiri na hapa kwa masiku 10. Mtume sema akafafanua kiapo cha Allah kwenye masiku haya kuna nini? Maana Allah haapi jambo ila kuna kitu muhimu sana ambacho wanadamu wanatakiwa kwa kitu kile wawajibike na fursa iweze kuitumia. Ndipo Mtume akasema, min ayamin al-amalu salih ahabbu al-amalu salihu fiha ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayami, yani ayamu al-ashr min dhil-hijja. Hakuna masiku matendo anayofanya mja, matendo hayo yanapendeza zaidi kwa Allah tabaraka wa taala kuliko matendo anayofanya katika masiku ya masiku 10 katika mwezi wa Dhulhijja. Kiasi ambacho maswahaba wanajua kuna mambo mengine yanaonekana ni bora yamesemwa na Allah anayapenda. Sasa shauku yao wakataka kujua, ina maana matendo yote ambayo mtume wake kuyazungumza kabla hapo bado haingii. Qalu, wakasema aljihadu fi sabilillah, hata jihadi katika njia ya Allah. Akasema aljihadu fi sabilillah, hata jihadi katika njia ya Allah, basi bado anayekwenda kupambana kule akapata majeraha kule, tabu anaipata kule, bado hawezi kumkuta yule anayefanya kheri katika masiku haya 10 ya mwezi wa Dhulhijja. Illa rajulun, isipokuwa mtu mmoja, kharaja binafsihi wa malihi, katoka yeye na mali yake, nafsi yake na mali yake, falam yarji min dhalika bishaiin, huyu amekwenda hakurudi na chochote, yeye kafariki, mali imeteketea. Sio kwamba amekwenda kwa niaba, mali si yake, au amekwenda yeye na mali, mali karejea yeye akafariki, au yeye akafariki mali karejea, lazima yeye mwenyewe na mali yake wote wateketee. Huyu ndiye atakayemzidi yule atakayefanya kheri katika masiku 10 ya mwezi wa Dhulhijja. Lakini masiku haya pia yanazidiana. Ndani ya masiku 10 kuna siku mbili ambazo Qur'ani inasema washaf'i walwatri, anaapa kwa shufa na witri. Wanazuoni wanasema shaf'i ni mwezi huu tuliokuwa nao, mwezi 10, na witri ni mwezi 9 ambayo ni siku ya Arafa ambayo ilikuwa ni jana. Yote ni kuonesha ule utukufu wa mazingira ambayo sisi Waislamu tunayaishi katika masiku haya. Ndugu zangu watukufu waumini, ibada tukufu ya hija inatufunza nini? Liyashhadu manafia lahum, atarajiwa haji aliyekwenda kule Basi kurudi na faida kubwa sana. Si haji na mimi na wewe tuliokuwepo hapa, kwa yale ambayo tunatakiwa tuyafanye zaidi katika masiku haya, basi tunatarajiwa kufikia kiwango kikubwa sana cha al-yaqin wa sabru, kuwa na daraja kubwa ya yakini pamoja na subira katika maisha haya. Haya ni katika mambo makuu, yako mengi, katika mambo makuu ni hayo. Tunajua yakini. Yakini ndiyo mafanikio ya kila kitu. Muislamu hapa duniani anapokosa yakini, chochote ambacho yeye anakielewa, kama hana yakini basi hakitokuwa na faida kwa yeye, kwake yeye. Muislamu adhkari zote ambazo anazungumza, takbira zote zile, kama hana yakini hazina msaada kwake yeye. Ni sawa sawa na mbuzi anayepiga kelele tu, hamna chochote, kwa sababu hamna yakini. Al-yaqinu was-sabru, yaqini na subira, tunalo bihima alimamatu fi din. Yaqini na subira ndio njia pekee sisi kupata uongozi hapa duniani kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bila hivyo haiwezekani. Allah anasema waja'alna minhum a'imma yahduna biamrina lamma sabaru wa kanu biayatina yuqinuna, tuliwafanya miongoni mwao katika Bani Israel ni viongozi ambao wanaongoza kwa ajili yetu. Lakini walikuwa na sifa gani? Lamma sabaru, waliposubiri, wakanu biayatina yuqinuna, na walikuwa na yakini na aya zetu. Angalia sasa, sikujua aya tu, sikuwa na elimu tu, lakini yakini kwa kile ambacho unacho ipo. Ukishakuwa na yakini utakuwa na uwezo mkubwa wa kustahimili. Ukiweza kustahimili, maanake mambo yatakuwa mazuri. Haji katika harakati zake zote anazofanya yeye, anajifunza yakini kwa Allah na ustahimilivu mkubwa sana, kwa sababu akishindwa kuwa na subira, hija yake hana. Kwa hiyo anabidi alazimike asubiri, hata kama anaonewa, ili asiharibu ibada yake, anabidi astahimili. Waislamu, mafunzo haya tuna ya kweli, haji akirudi, hivi ndivyo tunavyoishi katika jamii zetu. Leo tunaishi katika mazingira magumu Waislamu, khusumatin zimekuwa ni kubwa, chuki, hasadi baina sisi zimekuwa ni kubwa sana, na hivi ni visa ambavyo tunajiwekea, tunashindwa kuyafikia malengo ambayo Allah anataka tuyafikie katika ulimwengu huu. Haya mambo jamani, si mambo yanayokuja tu, ni mambo ambayo tayari yashabashiriwa, yapo. Lakini je, wewe unaelewa vipi juu ya mazingira haya? Wallahi Waislamu, tungelikuwa tuna kiwango kubwa cha yakini, tuna subira, tusingefikia hapa tulipofikia leo. Lakini hayo yote tumekosa vitu hivyo. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadithi ambayo anaye Jabiri ndani ya Sahihi Muslim, anasema inna shaitana qad yaisa an ya'budahu almusallun. Maneno haya yatamka Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, hakika shetani amekwisha kata tamaa kwamba wale wanaosali hasa wakamwabudu yeye, hicho kitu hakiwezekani. Fi jaziratil Arab, katika jaziratul Arab. Waislamu tunaijua Saudi Arabia, Maka kwa ujumla na viunga vyake. Kabla ya hapo ilikuwa watu wanaabudu shetani. Amewazaini, wametengeneza masanamu, wanafanya ibada kuabudia masanamu badala ya Allah tabaraka wa taala. Sasa Mtume anasema shetani huyu Ibilisi amekata tamaa wanaoswali hasa kuweza kumwabudia yeye, wakarudi kwenye shirki, wakaacha tauhidi. Hilo yeye amekata, Ibilisi kata tamaa halipo. Walakin fi tahrish bainahum, jambo ambalo yeye analo na atafanikiwa ni kitendo cha kuleta magomvi baina yao, kuchonganisha, kutia chuki, kasumba baina yao. Hili swala yeye Ibilisi analo. Leo tunaona khusumati, shahana, alharbu bainana, alfitan, zote hizi zipo kwa Waislamu. Chanzo kikubwa cha chochezi ni Ibilisi. Sisi hatuelewi masini ya Mungu, tunagombana sana kupita kiasi. Ukiangalia sababu hasa ya msingi ambayo mimi na wewe tunagombana nayo ni ipi? Utasingizia khilafu, tofauti, huyu hivi yule vile. Jamani, kwani khilafu zinaanza leo? Khilafu ziko kwa mitume kabla Nabii Muhammadi, kwa Nabii Muhammadi mwenyewe, kwa maswahaba wamekuwa na khilafu, matabi wamekuwa na khilafu. Lakini je, khilafu zao zilipelekea wao kushindwa kushika hatamu katika ulimwengu huu? Zilipelekea wao wakaishi kwa magomvi kiasi kama tunavyoishi leo sisi? Hapana. Ni mimi na wewe tuna udhaifu wa nafsi zetu, tumekosa yakini, tumekosa subira, ndio maana tukuta haya ambayo yanatukuta leo. Allah anatuambia katika Qur'ani, wa Dauda wa Suleiman idh yahkumani fil harth idh nafashat fihi ghanamul qaumi fafahamnaha Suleiman wa kullan ataina hukman wa ilma. Nabii Daud na Nabii Suleimani Walipokuwa wakifanya maamuzi kwenye konde fulani, konde lile idhafshat fi ghanamul qaumi, lilivamiwa na mbuzi wa watu fulani, wakavamia tena wakati wa usiku, wakamaliza kila kitu. Sasa baada ya lile kuteketea, konde limeliwa, hamna chochote. Sasa yule mwenye konde ikamlazimu sasa kwenda kulalamika kwa nani? Amekwenda kulalamika kwa Nabii Daudi alayhi salatu wasalam kwamba wanyama wao wameteketeza, wamekula mazao yangu. Sasa mimi sina maisha, maisha yangu nategemea rasilimali ile konde. Hali ndio imekuwa hii. Nabii Daudi alayhi salatu wasalam, fatwa aliyetoa katika mazingira yale, akamwambia sasa, wewe mwenye mbuzi, itabidi mbuzi wako wataifishwe, achukue mwenye konde ili aweze kusimamia maisha yake. Hali ile imekwenda, yule ambaye kesi ile baada ya kuamuliwa hiyo, yule mwenye mbuzi akawa bado hakuwa na mazingira ya kukubaliana na ile kesi, amekuwa na utata, anarudi anasikitika. Wakutana Nabii Suleimani. Nabii Suleimani akauliza, nini amehukumu Nabii Daudi alayhi salam? Amehukumu hivi. Basi Nabii Suleimani alayhi salatu wasalam akaenda kutoa rai kwa baba yake ambaye ni mtume, na yeye ni mtume kama Allah anavyotuambia katika Qur'ani. Huyu bwana amepewa kondoo wote, mbuzi wote wachukue yeye. Kwa hivyo tatizo litakuwa bado liko pale pale. Kwa nini? Kwa sababu huyu mwenye konde ndo amekosa, na mwenye mbuzi kuchukua mbuzi yote, maana yake ataishi vipi? Na yeye ndo rasilimali yake ni mbuzi wale. Kwa hiyo rai yako nini? Nauliza, rai yako ni nini? Rai yangu mimi nahisi hawa mbuzi hawa awachukue huyu mwenye konde, lakini asi wake, asiwamiliki, awachukue kwa muda wa mwaka mmoja, atawatumia. Kinachozaliwa atachukua yeye, mbolea atachukua yeye. Kwa mazingira hayo, mwaka ukimalizika, rasilimali ya mbuzi warejee kwa mwenye mbuzi wenyewe. Swala hili alipozungumzwa vile Nabii Daudi. Nabii Daudi ni mtume wa Allah, ni baba wa Nabii Suleiman. Nabii Suleiman ni mtoto kwa Nabii Daudi, lakini wote ni mtume. Na wote Allah anasema kullan ataina hukman wa ilma, wote ni mitume, wote ni wasomi. Je, Nabii Daudi kwa mujibu wa Qur'an unavyoiona, aliingia utata na uhasimu na mwanawe hata mara moja, bali mambo yalikwenda vizuri na wakafanikiwa. Allah anasema fafahamnaha Suleiman, tulimpa Nabii Suleimani hukumu sahihi juu ya lile. Anamjua Nabii Daudi ndo mtume na ndio mwanzo baba, lakini Allah anasema tukatoa ufahamu sahihi kwa Nabii Suleimani. Kwani Waislamu tunajifunza nini katika aya kama tunayo kila siku tunaisoma? Waislamu, haina maana kama ni mkubwa pahala, ukubwa wa elimu, ukubwa wa cheo, kwamba wewe hutoweza kukosea. Unaweza ukakosea. Lakini pia tunafahamishwa unaweza ukamsikiliza mtu wa chini yako akawa na rai nzuri kuliko wewe na ukaifanya. Allah peke yake hakosolewi. Sote tuliobakia wanadamu tunafundishwa sisi, hawa ni mitume, sisi tunafundishwa hivi ndivyo itakavyokuwa katika ulimwengu tuliokuwa nao. Lianna al-abqariya la tu'na bil usma, uhodari wa mtu apeleke kwamba hatokosea. Anaweza kukosea. Kwa hiyo wewe mwanadamu vyovyote utakavyokuwa, basi ujue kwamba mwanadamu bado alikuwa na kasoro. Leo watu kutokuyafahamu haya, basi elimu yake aliyokuwa nayo watu wote wanaona hawana maana. Kahifadhi Qur'ani, ana elimu kubwa, wote hawana maana, yeye ndo kila kitu. Hapana, pamoja na ujuzi wako uliokuwa nao na maarifa uliokuwa nao na cheo ulichokuwa nacho, bado unapaswa na wewe kusikiliza upande wa pili ukatazama vipi wewe mwanadamu. Sisi hilo hatuna, kila mmoja kivyake alivyoshika ndio hivyo hivyo. Waislamu, tutafika wapi katika mazingira kama haya? Hadithi ya Abu Huraira ambayo inaonyesha wazi jamani, si kila mmoja anaweza akatoa fatwa. Hapana. Hadithi ambayo inazungumza nani ya Abu Huraira ndani ya Sahih Bukhari na Muslim, ya kwamba hawa wawili hao, kuna mwanamke, wanawake wawili. Hawa wanawake wawili hawa walikwenda kutafuta kuni porini, kila mmoja na mtoto wake. Walivyokwenda kule sasa, wakati anahangaika kutafuta kuni, watu wale wameweka kando, akatoka mbwa mwitu akala, akamchukua mtoto mmoja akamla. Wanakuja kurudi pale, mtoto mmoja akaliwa. Jamani, hivi kuna mtu asiyemjua mwanawe? Bila shaka kila mmoja anamjua mwanawe. Lakini sasa nini kilichojiri? Wale wakazozana, ikhtalafata fatahakamata ila Daudi alayhi salatu wasalam. Wakagombana hawa, wakaenda kutaka fatwa kwa Nabii Daudi alayhi salatu wasalam. Kwa Daudi akawasaidia. Wakaenda pale mbele yake katika mahakama yake, akawaeleza kila mmoja, mtoto kapotea, ilikuwa kadha wa kadha. Basi Nabii Daudi kwa fatwa yake alimtazama mkubwa na mdogo, Wote kila mmoja sasa mtoto ni wake, na hakuna ushahidi ambao wanao wa kibinadamu kuweza kutoa. Basi alichokifanya Nabii Daudi alayhi salam, faqadha lilkubra, akasema huyu mtoto achukue mkubwa, wewe mdogo utaendelea kupata mtoto mwingine, huyu mkubwa mtu ashakuwa mtu mkongwe, apewe mtoto ule. Akapewa. Wale wanawake wawili marrata ala Suleimana alayhi salatu wasalam, wakati wanarudi wakapita kwa Nabii Suleiman alayhi salam, wakiwa katika mazingira hayo, huku bado hawaonekana hawajafahamiana vizuri. Huyu anasema kauli za kuna nini, wakatoa kilichokuwepo, kumetokezea kadha kadha na hivi kadha kadha. Nabii Suleiman akauliza, kai Nabii Daudi amehukumu vipi? Amehukumu huyu wa mkubwa kapewa mkubwa, mimi sijapewa mimi, na huyu ni wangu. Nabii Suleiman sasa alichokifanya yeye akasanjoni hapa, akaagiza kwa watu wake, ituni bisikin, leteni kisu, ashukuhu bainahuma, mimi niweze kumpasua katikati ili kila mmoja achukue nusu, maana hamjaridhika. Nimkate katikati, nusu chukua wewe, nusu chukua wewe. Kisu kilivyoletwa, taban Nabii Suleimani hakuwa na dhamira kumchinja yule mtoto, kumkata yule mtoto, lakini nini ambacho alikuwa nacho Nabii Suleimani? Twende pamoja. Faqalat as-sughra, kuona Nabii Suleimani amechukua kile kisu anasogeza kwa yule mtoto, yule mwanamke mdogo akasema, yarhamkallah, akurehemu Allah, ewe mja, ewe nabii wa Allah, Nabii Suleiman, huwa ibnuha, nakubali huyu si mwanangu, mwanake huyo mkubwa, kwa hiyo mwache ende. Subhanallah, Nabii Suleiman alayhi salatu wasalam alikuwa anatafuta kitu na amekipata. Kwa hivyo akasema sasa huyu mtoto si wa mkubwa, ni wa nani? Ni wa mdogo. Kawaida mwenye mwanawe hakubali mwanawe apate madhara mbele yake. Huyu mkubwa si wake, kaona bora sote tukose, kwa hiyo katu auliwe basi tukose sote. Ndivyo alivyo hasidi, ndivyo alivyo mtu aina hii, yuko radhi wakose wote, lakini kila kipotee. Sasa haya si maisha kwa Waislamu. Kwa hivyo ni hatari ambayo si Waislamu leo tunayo, imejaa katika vifua vyetu. Haya ndio maisha. Tuna aya, tuna hadithi, tuna sali, tuna misikiti, lakini maradhi haya tuliokuwa nayo sugu, hatuwezi kufanikiwa tufa Waislamu. Wallahi Waislamu ni mafunzo mengi, muda, lakini kikubwa tu ni kwamba si kila mtu anaweza kutoa fatwa. Fatwa ina wenyewe. Kujua aya mbili tatu si kwamba unaweza kutoa fatwa. Hapana Waislamu, haya yote ni mafunzo tunayopata kupitia Qur'ani, kupitia sunna sahihi za Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Ndugu zangu watukufu Waislamu, imamu dunia fi asrihi Abu Abdullah Muhammad ibn Idris Ash-Shafi'i rahmatullahi alayhi rahmatan wasi'a, ana maneno anatuambia maneno hayo wallahi kama kana kwamba ameishi na sisi leo. Hao ni wanachuoni bwana. Maneno mazito ameyasema katika wakati huo, leo yanaleta uhalisia wa maisha tuko nayo sisi. Anasema Imam Shafi, naibu zamanana wala aibu fina, sisi tunazitia kasoro zama, lakini aibu kasoro si ya zama, ni ya sisi tunaishi katika zama hizi. Wenye mashaka ni sisi, sio zama. Wa mali zamanina aibun siwana, zama hazina kasoro, sisi ndio wenye kasoro. Wanahju dha zaman bighairi dhanbin, sisi tunazishambulia zama kwamba kadha wa kadha, dunia imeharibika, si kadha kadha. Hapana, zama hazina dhambi, dhambi ziko kwetu sisi. Walau nataka zamanu lana hajana, laiti kama zama hizi zikipewa ulimi wa kuzungumza zikazungumza, basi anasema Imam Shafi, zingetushambulia sana, zingetunanga sana, kwamba nyie nani? Tatizo sio sisi, ni nyinyi wenyewe. Walau nataka zamanu lana hajana, kama zama zikiweza kutamka, zikipewa nguvu kutamka, basi sisi tatushambulia sisi na kutunanga sana. Sisi ndio wenye kasoro, sio zama. Walaysa dhibu yakul lahma dhibin, mbwa mwitu bwana, pamoja na vyote hathubutu kula nyama ya mbwa mwitu mwenzake. Wayakul ba'duna ba'dan ayana, lakini sisi kwa sisi tunalana, sisi kwa sisi, sisi kwa sisi tunalana. Mwanadamu mnasali pamoja, wallahi mnasali pamoja, kwenye moyo wake anachuki na wewe hatari, atamani hapo hapo udhurike. Tunachongeana katika mambo mbalimbali, kwenye serikali, polisi, usalama, watu wanachongeana, waharibiane tu basi. Yani wazi wazi mtu anakuchukia, anakunanga vibaya vibaya, lakini mbwa mwitu hawezi kula nyama ya mbwa mwitu mwenzake. Sisi tunalana sisi kwa sisi, tena wazi wazi, hatuna hofu yoyote.
Imam Shafi anaendelea kusema innal kilaba la tahda fi mawatiniha, hawa majibu tuliokuwa nao, laita lana laita alkilaba lana kanat mujawiratan, lait ingekuwa mbwa ndio jirani zetu. Yani anatamani bora uwe na jirani mbwa kwa muda tuliokuwa nao, bora jirani yako au ni mbwa. Walaitana la nara mimma nara ahadan, yani sisi tusingekuwa tunamuona yote katika wanadamu. Nikiangalia kulia nimuone mnyama, kushoto mnyama, mbele mnyama, nyuma mnyama, bora iwe hivi kuliko kumuona mwanadamu mwenzako. Kwa nini? Innal kilaba la tahda fi mawatiniha, hawa majibu hawa wakati mwingine wakishakuwa katika maeneo yao huwa watulivu na wasiwasi wote. Wal khalq laysa bihadin sharruhu abada, sharruhum abada, lakini wanadamu shari zao bwana hazistopu popote pale. Muislamu hata kama zako mmekoseana, basi pale kwenye kosa muda ule anafanya kosa, lakini anapokuwa hana kosa kuna haja gani ya kumchukia na kumnanga? Pale kwenye kosa basi mkosoe pale pale. Ametokea katika mazingira hana makosa hafanyi, kwa nini umnange kila wakati kila pala, na huna habari naye wala humsalimii? Mkikutana kwa sababu na ikhtilafu, basi wewe shehe unatafuta njia ya kulia, mwingine kushoto, na mkikutana basi kifumbo jicho, hamna kusema kitu, kila mmoja kamnia mwenzie, na ukipewa salamu kuitikia pengine utaki au kwa mbali, ndio unabudi tu. Kwa nini tufikie katika mazingira kama hayo? Hivi ndivyo ilivyo. Wanadamu shari zao hazistopu, lakini wanyama inafika pahala wanakaa wakatulia, pamoja na ugomvi wao unaweza kutokezea, lakini wakakaa wakatulia, wakawa wazuri pamoja katika maeneo yao, katika makazi yao. Sisi hatuko hivyo. Faharub binafsika wastanis biwahdatiha, anasema sasa, ewe mja, kimbia kwa nafsi yako, nenda kajiliwaze kwa nafsi yako peke yako. Tabka saidan idha ma kunta munfarda, wakati mwingine furaha inapatikana ukiwa peke yako. Kuchanganyika na jamii ile kwa leo hii pamoja hivi unakosa amani kwa sababu ya shari, chuki, bughdha ambazo si Waislamu tunazo baina yetu sisi. Unakosa amani. Ni afadhali ukae peke yako, utakuwa salama kuliko kuishi hivi tunavyoishi Waislamu. Ndugu zangu watukufu Waislamu, ibadallah, aliyaqinu wasabru, vitu viwili hivi kama kweli unavyo wewe, basi utakuwa na nguvu kubwa katika ulimwengu huu, kuwa na subira kubwa ya kufikia malengo yako. Lakini ulisemalo kwa Mola mtukufu Allah nakuitikia, mambo yanakuwa mazuri. Kuyakosa haya tumeshindwa kufanikiwa. Nabii Ibrahim alayhi salatu wasalam, ambaye ndiye kwake imekuwa ni sababu ya kwenda kufanya ibada ya tukufu ya hija, yeye Allah tabaraka wa taala anasema wakadhalika nuri Ibrahima malakuta samawati wal ardi waliyakuna minal muqinina. Tulimuonesha Nabii Ibrahim akajua ukubwa wa Allah kupitia mbingu na ardhi ili awe mwenye yakini. Sisi leo tunaona, tunashuhudia athari mbalimbali, Nabii Ibrahim, mitume waliopita, Nabii Muhammad sama, tunayaona haya tukienda katika maeneo kama yale, lakini bado tukirejea tunajikuta ni watupu sana. Tamtazu ayaduna birabania, sisi sherehe zetu zinakuwa tofauti na sherehe nyingine kwa sababu ya kumpwekesha Allah tabaraka wa taala, kuishi hapa duniani pasina kufuata matakwa ya nafsi, bali kufuata maelekezo ya Allah tabaraka wa taala. Aidhan tamtazu ayaduna bil insania, Waislamu sherehe sisi zina utu, zina binadamu. Laysa al-insanu an yakula wahda, mwanadamu asile peke yake. Idil Fitri ni Muislamu ni wajibu kutoa zakatul fitri. Isitokezee nyumba haina kula, nyumba haina furaha, wewe unakula unamwaga vyakula. Hapana, zakatul fitri imekuwa ni wajibu, lazima utoe ili watu wote tushare kwa furaha kubwa. Ughunuhum dhalika, wafanyeni watu na siku hiyo wasiombe katika siku kama hiyo. Lakini pia katika siku kama hii ya leo bado tutakiwa tusherekee kwa pamoja sunna ya Nabii Ibrahim alayhi salam, ambaye yeye alitakiwa amchinje mwanawe wa pekee, Nabii Ismail alayhi salam, amchinje mwanawe wa kumzaa. Allah akaleta fidia kondoo, mbuzi ikawa ni badala yake. Hasa wewe leo hujaambiwa mchinje mwanao, sunna kubwa. Pamoja na yote utakayofanya wewe ni kumtafuta mnyama ukamchinja. Leo mwanadamu anaona tabu kutoa fedha yake akamtafuta mbuzi amchinje, sio kuku ambaye inafaa siku ya leo. Hapana, anayefaa leo ni wanyama wenye miguu minne: mbuzi, kondoo, ngamia, ng'ombe na mfano wake. Hawa ndio wanyama ambao wanaofaa kuchinjwa katika siku ya leo kwa mujibu wa hali yako na nafasi yako. Ndugu zangu Waislamu, kwa kuonesha kwamba sherehe sisi ni za ubinadamu, tazameni maneno mazito ambayo Mtume anayazungumza ndani ya anayazungumza Abu Huraira, amepokea kwa Ahmad na Ibn Majah, anasema man wajada sa'atan Yule ambaye siku kama ya leo Allah atampa nafasi anayo, falam yudahi, alafu hakuchinja, fala yaqrabanna musallana, asije kusali hapa, aithubutu kusogea hapa. Anaye nafasi alafu akashindwa kuchinja, asije kusali hapa. Waislamu, maneno haya yanaashiria nini? Ulazima na umuhimu wewe mwenye nafasi kuchinja katika siku ya leo. Sio za kutokuchinja, wewe nafasi unayo. Tazama maneno mazito ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia anazungumzia Mtume fadhila za siku ya leo hii. Hadithi anazungumzia Aisha radhiallahu ta'ala anhu na Tirmidhi na Ibn Majah, anasema amila adamiyu min amalin yawma an-nahri, hajafanya mwanadamu amali siku ya kuchinja ahabba ila Allahi, amali hii inapendwa sana na Allah, min ihraqi dam, kuliko kumwaga damu. Katika kitendo ambacho tunafanya wewe leo ambacho Allah anakipenda sana na akapia washafi, basi hakuna kama kumwaga damu kwa maana ya kuchinja. Innaha la ta'ti yawm alqiyama, kwani mnyama huyu atakuja siku ya kiyama, biquruni, na pembe zake, wa ash'ari, na nywele zake, wa adhlafia, na kwato zake. Shekhe, unalipwa kila kitu, pembe haitupwi, malipo yapo, nywele yake kila unywele unalipwa kwa Allah tabaraka wa taala, kwato zake zinalipwa, mathabu unayapata wewe. Wa inna dama la yaqau min Allah makanin, na damu itafika kwa Allah katika sehemu maalum, kabla yaqa min al-ardhi, damu haijaenda chini ardhini, nia yako tu, nia yako shekhe, basi umekufa kabla kuchinja, basi tayari ushapata haya. Inafika kwa Allah kabla hujamwaga damu ile kwenda chini ya ardhi. Muhimu shatia nia, mnyama shamwandaa, umekufa. Shekhe wangu, thawabu unazo kubwa sana mbele ya Allah tabaraka wa taala. Fatibu biha nafsan. Mtume anasema jamani, sasa ziraghibisheni malipo hayo, ziraghibisheni nafsi zenu, zipende jambo hili na ziweze kufanya hayo yote. Muislamu anayafanya, unajua hekima yake nini? Wanazuoni wanatuambia hekima ni nyingi sana, lakini miongoni mwazo ni ni'matul huda. Wewe Muislamu mpaka sasa hivi kuna mtu kafiri, kwani wewe kuwa Muislamu hivyo ni kwa matako yako? Taufiki ya Allah. Sasa mshukuru Allah kwa neema hiyo, lakini pia kubakia mpaka sasa ukiwa ni hai, yafanye haya mambo. Khairukum man tala al-umru hasuna amalu, mbora wenu yule ambaye amekuwa na umri mrefu matendo yakawa mazuri. Sasa hii inakupa nafasi hiyo wewe, lakini pia ziada fi riziki wal baraka, wewe kupata ziada katika riziki yako na baraka yako kwa maisha yako haya, na unamshukuru Allah, wewe ni mzima, si mgonjwa katika mazingira tuko nayo haya. Unayafanya, shukrani kwa Mungu inarejea katika mazingira kama haya. Kwani usiyafanyie haya na Mola mtukufu ndiye kumbe wewe ndio kila kitu kwake yeye. Ndugu zangu watukufu wa Islamu, siku ya leo ni siku kubwa. Kila mmoja tunamuomba Allah amjalie kwa nafasi aliyokuwa nayo, akitoka hapa haraka sana aenda katekeleza amali hii, malipo yake ni makubwa sana, na hii itadhihirisha kwamba yeye kweli ana yakini kwa Allah na yeye ana subira kwa mali yake kwa ajili ya Allah ataitoa. Allah atupe taufiki kuyafanya hayo insha Allah taala. Qala alayhi salatu wasalam, man salla alayya salatan sallallahu alayhi ashra. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma ijma kalimata hadhihi al-umma ala al-huda wa qulubana ala at-tuqa wa nufusana ala al-mahabba wa azaimina ala al-amal al-khair wa khair al-amal. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakiha anta khairu man zakaha anta waliyuha wa maulaha birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma aslih dhata bainina wa alif baina qulubina wahdina subula salam. Rabbi najina min adh-dhulumati nur birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa baraka ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Eidukum Eid mubaraka, taqabbal Allahu minna wa minkum salih al-a'mal. Wa hadha salamun alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.